Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa RUKWA, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Shadrack Masija, watuhumiwa walitenda kosa hilo Aprili 23 mwaka huu, ambapo walimvizia bibi yao alipokuwa akitoka shamba na kumvamia huku akimbonda mawe sehemu mbalimbali za mwili hadi kusababisha kifo chake, na baada ya kutekeleza mauaji hayo walitoroka na kwenda kujificha mkoani Katavi.
Vijana hao watatu ambao tunawashikilia kwa tuhuma hizo za mauaji ya kumuua bibi yao, mmoja anaitwa Regius Edward ana miaka 25, mwingine ni Musa Mwananjera miaka 30, na watatu anaitwa Ezekia Danilius miaka 22. Wote hao watatu ni Wafipa na ni wakazi wa kijiji hicho cha Kamnyaze wilaya hii ya Sumbawanga.
Kamanda Masija ameweka wazi kuwa watuhumiwa wengi wa ubakaji, mauaji, utapeli na makosa mengine mbalimbali wanapohojiwa wanatoa maelezo yanayohusiana na swala zima la imani za kishirikina.
Kwamba anaua watoto wao hadi kufikia idadi ya watoto watatu kwa imani za kishirikina. Hivyo siku hiyo walipanga wamuue na wakamvizia akiwa shambani. Wakati anatoka shambani, basi walimkamata, wakampiga, wakamwangusha chini, then wakaanza kumponda ponda kwa mawe kichwani hadi walipohakikisha kwamba amefariki. Watuhumiwa baada ya kutenda kosa hilo walikimbilia huko mkoa wa Katavi ambako walikwenda kujificha, na sisi tumewafuatilia hatimaye tukawakamata wote watatu. Watuhumiwa wengi tunaowakamata wa mauaji, lakini wengine hata wale wanaotuhumiwa kwa kubaka hasa watoto wadogo, ukiwahoji ni yale yale tu mambo ya imani za kishirikina yapo sana kwenye mkoa wetu. Niwatake wananchi waachane na mambo haya. Haya ni mambo ya kizamani, twende kisasa. Mtu akiugua nenda hospitali.
Nikiripoti kutoka manispaa ya Sumbawanga mkoani RUKWA, Willibrod Sumia, Channel 10.